Tunafanya uchunguzi wa tukio la watoto wawili kulipukiwa na kitu ambacho kinadhaniwa ni bomu na kufariki dunia. Ni kwamba mnamo tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2021 majira ya saa 12, kati ya saa 12 na saa 1 jioni, huko katika kitongoji cha Misebei B, kijiji cha Mgera, kata ya Nyantakara, wilaya ya Biharamulo. Ni kwamba watoto ambao wametambulika au wamefahamika kwa majina ya Daniel Joseph, mtoto wa kwanza ni Mhangaza, umri miaka 14, ni mkulima na mkazi wa kijiji hicho cha Nyamisebei B, na mtoto mwingine wa pili Charles Njora, huyo ni Msukuma, umri miaka 16. Kwamba watoto hawa wakiwa wanachunga mifugo aina ya ng'ombe katika eneo hilo na wakiwa katika maandalizi ya kurejea makwao, waliokota chuma ambacho kinadhaniwa kwamba ni bomu. Bila wao kujua, walianza kukichezea. Ghafla chuma hicho kililipuka, na kilipolipuka kikasababisha madhara ya kusababisha wao wapoteze maisha kwa kuwajeruhi maeneo ya tumboni. Ile bomu hilo liliwachanachana tumboni pamoja na sehemu za mikono, na matokeo yake waliweza kupoteza maisha hapo hapo. Bado tunaendelea na uchunguzi, kwanza kuweza kupata ushahidi wa kitaalamu wa kuweza kuthibitisha kama ni bomu na ni bomu la aina gani, lakini pili, lilifikaje maeneo hayo.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.